Salamu wapendwa, hope mko poa. Karibu jikoni tuandae firigisi za kuku ambazo ni tamu sana na ni rahisi kuandaa. Safisha firigisi zako vizuri kama hivyo, kisha zikaushe maji. Baada ya hapo, ongeza tangawizi kiasi, ongeza kitunguu thomu, utaongeza pia na ndimu au limao, pia bila kusahau chumvi kiasi. Baada ya hapo, utachanganya vizuri mchanganyiko wako na kuacha pembeni ili zile firigisi ziweze kuwa marinated kwa kama nusu saa hivi na kuendelea. Kisha utachukua pani yako, utaitia jikoni, utainjika jikoni na utazitia zile firigisi kama hivyo. Usiongeze tena maji. Acha zijipike na yale yale maji ambayo uliyaosha. Hakikisha zimekauka kama hivyo. Baada ya hapo utaongeza mafuta kiasi, kisha utaendelea kuzikaanga na kuhakikisha zimekauka maji kabisa na zimekaangika vizuri. Zikishakauka vizuri kama hivyo, utaongeza kitunguu maji. Unaweza ukatumia kingi kadri upendavyo ama kiasi ni vile wewe unavyopenda. Baada hapo utaendelea kuzikaanga vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kisha utaongeza nyanya. Mimi nilitumia firigisi kilo 1, kwa hiyo nilitumia nyanya moja tu, sikutumia nyanya ya tunda nyingi, nilipenda niwe moja. Baada ya hapo utafunika na kuacha ile nyanya ilainike kama dakika 3 hivi, itakuwa iko tayari kama hivyo. Kisha utaongeza tomato paste. Tomato paste nilitumia pakti moja tu, sikutumia zaidi. Baada ya hapo utachanganya zaidi kama hivyo, kisha utaongeza maji kiasi ukiona inakauka. Mpendwa, tunapika roast na hatupiki mchuzi, kwa hiyo kuwa makini na maji ambayo unayaongeza. Utafunika kama hivyo na kuacha iive vizuri, kisha utaweka chicken cube na utaongeza curry powder, utaweka black pepper, utaweka na oregano. Ya, viungo vyote hivi weka kiasi kiasi, usiweke vingi, kama nusu kijiko cha chai tu. Mpendwa, usisahau ku turn on notification, pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na hata kucomment kwa swali lolote lile ambalo uko nalo, nitakujibu hapo chini katika comments. Baada ya hapo, ukiona mboga yako inaendelea kukauka zaidi, utaendelea kuongeza maji kidogo kidogo hadi vitu vijichanganye vizuri na kupata rojo kama hilo. Vikishaiva vizuri kama hivyo, utafunua na kuongeza mchuzi mix upendayo wewe. Kama haupendi unaweza ukawacha. Utaweka pilipili boga, utaweka carrot, utaweka pia na pilipili. Mimi nilitumia pilipili ya habanero. Kama haupendi pilipili wacha, sio lazima. Na hizi mboga mboga nimeziweka mwishoni kwa sababu nilitaka rojo langu ama roast yangu iwe na zile pilipili boga na carrot zionekane kama hivyo. Baada ya hapo utafunika kama dakika 2, zikishalainika unaweza ukaweka dania. Mimi sikuwa nayo, kwa hivyo nikaweka mchicha niliokata kidogo kidogo kama hivyo. Baada ya hapo utachanganya vizuri, utafunika kwa muda kama dakika 2, mboga yako itakuwa imekamilika. Unaweza ukaila kwa wali, kwa mahamri, kwa chapati, kitu chochote vile, bila kusahau ugali. Ni mboga tamu sana. Kama umependa usisite kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukrani.